Mtazamaji wa Bido Sport TV, kisima cha burudani. Kama kawaida, ligi ya Ramadhani Cup inaendelea kushika kasi uwanjani Pentagon, kata ya Ihumwa. Na hapa leo zimekutana timu mbili, ni Biashara FC pamoja na Nhundulu FC. Wameonyeshana ubabe, lakini ni mmoja tu aliyeibuka na ushindi na kuchukua alama tatu kwa mwenzie. Ni Biashara FC wamepata pointi tatu muhimu. Niko na makocha pamoja na makapteni kuzungumzia mchezo huu. Habari yako?
Safi safi safi.
Jina lako ni nani?
Naitwa Frank William Msinda.
Mchezo wa leo umekuwa ni mchezo wa namna gani ikiwa wewe umepoteza leo goli mbili, umefungwa na Biashara?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu. Mchezo ulikuwa mgumu. Tumejaribu kupambana lakini wenzetu wametumia madhaifu tuliofanya wametufunga.
Wakati mchezo ulipokuwa unaanza mlionekana kabisa mtapata alama tatu, lakini baadaye mmepoteza. Shida ilikuwa wapi?
Nadhani mpira tumepambana lakini wenzetu wameweza kupata nafasi wametumia.
Poleni sana, niwatakie kila laheri kwa michezo ijayo.
Sasa.
Nhundulu na yeye atazungumzia zaidi mchezo huu, amepoteza goli 2-0. Habari yako kocha?
Salama.
Wewe ni nani?
Agostino
Agostino nani? Taja majina yako yote.
Jobu.
Wewe ni kocha wa Nhundulu FC na leo Nhundulu amepoteza goli mbili. Shida ilikuwa wapi?
Shida ilikuwa katikati, kiungo. Yaani maelekezo unayo hapa tofauti na anayoyafanyia kazi. Tumezidiwa katikati.
Mlionekana mnawaweza Biashara lakini baadaye mmepoteza.
Ni jinsi yaani tumepoteza nafasi nyingi kipindi cha kwanza. Biashara amekuja kurudi mchezoni kipindi cha pili, wakaamua kutumia makosa ambayo tumeshindwa kuyatumia sisi.
Mashindano yanaendelea na utakutana na mpinzani mwingine kwenye mashindano haya. Unawaahidi nini mashabiki wanaokutazama?
Naahidi mashabiki wasichoke, bado tuna mechi na Ndachi, kwa hiyo tunaweza kufanya vizuri.
Nipo na nahodha wa timu ya Biashara wamepata goli 2-0. Habari yako nahodha?
Salama, sijui wewe.
Majina yako ni nani?
Naitwa Rafael Mesio.
Hatimaye leo mmepata ushindi na mmepata sasa alama 4. Unafikiri ushindi huu umechagizwa na nini?
Kwanza tunashukuru Mungu kwa ushindi huu tulioupata. Na ushindi huu unatokana na matokeo tuliyokuwa tunapata kwenye mechi zilizopita, tulikuwa tunafanya mistake. Kwa hiyo tulirudi kwenye kiwanja cha mazoezi tukafanyia kazi mistake tulizokuwa tunazifanya, ndio maana tumekuja tumeclear yale makosa, tumepata ushindi, tunashukuru Mungu.
Unataka kuniambia mlijiandaa vizuri kuwakabili Nhundulu?
Haya ni mashindano, na ukidhibitisha kwamba unaenda kushiriki kwenye mashindano inabidi ujiandae muda wote.
Wapinzani wenu walikuwa dhaifu sehemu gani?
Sio kwamba wapinzani walikuwa dhaifu, wapinzani wetu walikuwa vizuri, ni mistake tu za kwenye mpira. Walifanya mistake tukapata hayo magoli mawili. Walikuwa vizuri.
Hongereni sana kwa ushindi huu.
Asante.
Asante. Na yeye kuzungumzia mchezo huu ikiwa yeye amepata ushindi mbele ya wapinzani wake Nhundulu FC. Habari yako kocha?
Salama kabisa.
Majina yako ni nani?
Naitwa Peter Makete.
Hongereni sana kwa ushindi.
Asante sana.
Bila shaka mliutegemea.
Tulitegemea na tulijipanga vilivyo na tulijua kwamba hichi kitu lazima tukutane nacho mbele. Ndio maana tumekuja na tumepata matokeo mazuri. Kikubwa tunamshukuru Mungu.
Kikosi chako unadhani kilikuwa bora sehemu gani?
Kikosi changu kilikuwa bora sehemu ya kiungo. Kwanza nilimtafuta kiungo mmoja ambaye ni hatari. Nikasema tatizo langu ninabidi nilitibu ni moja tu kiungo. Kuhusu mbele na nyuma hilo nitajua natumia wale wale, lakini kiungo natakiwa nipate kiungo aliyekuwa anajua ni mfundi wa kandanda na amenifanyia kazi yangu kama nilivyokuwa nahitaji.
Hakika umeona.
Na nimeona na amepiga pande zinazotosha na nimefurahi. Dakika kipindi cha pili nikasema, kipindi cha kwanza nikaona kama bado wanaluzi na ni forward wangu, lakini nikasema tulia, hata mwenyewe unaweza kupiga. Kapige, katengeneza mipira, tengeneza mipira watu washambulie. Amefanya kama alivyomuelekeza.
Amefanya kama ulivyomwelekeza.
Kama alivyomuelekeza, ni kiungo msikivu sana.
Unajiandaje kwa michezo ijayo?
Mimi napatia tu nani lai wale wapinzani wangu nao tutakutana nao kipindi kinachofuata. Wapambane. Mimi hapa sasa hivi nimetoka chini kama natambaa, sasa nakoelekea huko.
Una alama 4 sasa.
Sasa alama 4 na magoli 3. Kwa hiyo nakoelekea huko tutakutana tu siku ya mwisho. Mimi sikubali kuacha hiyo nafasi.
Mimi nikutakie kila laheri kwa michezo ijayo.
Nashukuru sana nawe pia.
Asante sana.